الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله قد وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
الله. مفتاح كل حديث وخطابة، والشكر له على نعمه أفضل ما أحل به خطيب خطابه، فهو المنعم المتفضل على جميع العالمين. أحمده حمدا أستحل به حرم رضوانه، وأشكره شكرا أستمر به خيث إحساني، وأشكره شكرا أستمطر به خيث إحساني، وأتوب إليه وأسأله السلامة يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله السلام القدوس، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الداعي لتهذيب النفوس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله خلق لنا العقول وقرن بها التكليف، وأرسل لنا خاتم أنبيائه بكتاب عربي شريف بين لنا طريق الهدى من طريق الردى، وهو أرحم الراحمين. ومع هذا لم نمتثل الأوامر ولم يزجرنا عن غينا زاجر، مع علمنا بما يترتب على المعاصي من العذاب المهين. قال الله سبحانه وتعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. الآية. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا تاب العبد أنسى الله الحفظ ذنوبه وأنسى ذلك جوارحه ومعالمه من الأرض حتى يلقى الله وليس عليه شاهد من الله بذنب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika Aljumaa ya pili ya Jumada Thani mfungo 9. Ni haki yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha tena Aljumaa hii ya pili ya mwezi huu wa mfungo 9. Kwa kweli hii ni neema kubwa ambayo ametujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaambie ndugu zangu Waislamu, kila siku kwa mwanadamu inapopita inakuwa ni sawasawa na daftari, kwamba utakapofungua kurasa la daftari basi ujue ni siku tayari umeimaliza, na wala siku ya pili haiwezi kurudi kama siku ile ambayo tayari imeshakupita. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala akikubakisha kutoka saa baada ya saa, siku baada ya siku, basi hii ni neema kubwa. Kuna wenzetu ambao Allah Tabaraka wa Taala tulikuwa nao katika mwezi huu wa mfungo 9, lakini Allah kwa mapenzi yake amewachukua. Mimi na wewe Allah Tabaraka wa Taala ametubakisha Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, kwa muhtasari wa hutuba yetu ya leo inazungumza swala zima ya kufanya tauba. Lakini kabla sijaingia katika maudhui ya hutuba, naomba tukumbuke katika hutuba iliyopita tulizungumza swala la maisha kuwa ni magumu, na tukapata jawabu kwamba maisha yetu kuwa magumu tunaosababisha ni sisi wenyewe kwa kufanya maasi pamoja na kuleta kufuru katika mgongo wa ardhi. Hii ndiyo sababu mojawapo ya maisha yetu sisi kuwa magumu. Ndugu zangu katika imani, leo dunia imekuwa haina heshima, hususan kwa viongozi wetu wa dini, na hili ni mojawapo ni tatizo linalosababisha maisha yetu kuwa magumu kwa sababu ya kudharauliana sisi kwa sisi. Wale watu ambao wanaongoza dini yetu hawana thamani, wanakuwa na thamani pale ambapo mtu anapokuwa na shida. Na ndio maana unaona katika mahadhara yetu makubwa ambayo wenyewe tunayaita makubwa, watu wanatumia nguvu nyingi kuwatoa wale mashehe kutoka Dar es Salaam kuja Mafia kwa sababu ya maulid. Lakini tukumbuke kwamba hapa tunao mashehe lakini hawana kazi. Ili shughuli ipendeze, ilipe thawabu nyingi, kiakili yetu ni lazima alete shehe kutoka Dar es Salaam. Hawa wa hapa tunawasubiri kwenye hitima, kwenye tatizo. Unataka kuwezesha mwanao sasa, unamtafuta zamani, tamtaja jina Sheikh Juma, unaambia sasa bwana, wewe na shughuli yangu nataka uje kuniozesha. Yaani hiyo yeye ndio shughuli yake. Unataka kufanya hakika, unatafuta sasa walimu wa madaris waje kukufanyia hakika, kwa sababu wao ule ndio muda wao. Hili ndugu zangu katika imani litatupotezea fadhila zetu kwa hawa walimu wetu wa madaris pamoja na mashehe zetu, kwa sababu haiwezekani majambo yanafanyika katika wilaya hii ya kidini alafu wale ambao wanaosimamia wawe hawana maana, ili ikipatikane mtu mwenye maana atoke Dar es Salaam au Unguja au Pemba au sehemu nyingine yoyote. Hili ndugu zangu, naomba tulitazame tena, tuliangalie kwa umakini sana. Hao walimu watakuja kututoka, hao walimu watakuja kukasirika, hao walimu watakuacha katika majambo muhimu ambayo wewe unamhitaji. Wengi wanafanya majambo kama haya. Mbona unapofikiwa na msiba unawatafuta wao kwanza? Na simu ya kwanza atapigiwa, uko wapi shehe? Au sasa uko wapi bwana, na faradhi hapa kidogo mwanangu, kwa hiyo naomba uje. Sasa ipo siku nawaahidi au nawaambia wazee wangu, hao walimu watakuja kutuacha katika mataa, kwa sababu kazi wanayofanya ni kubwa, lakini wanaonekana si chochote wala si lolote. Kwa hiyo hili pia linapelekea kuwadharau walimu wetu au mashehe zetu. Ni mojawapo ya maisha yetu yatakuwa magumu, kwa sababu tunafanya mambo ambayo hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema al-ulamau warathatul anbiya, wanawachuoni hawa ndio warithi wa mitume. Kuna bwana mmoja anatumiaga sana hadithi hii, alafu anasema wanawachuoni wenyewe nyie, sio nyie bwana waliotaja pale. Pamoja imekuja kwa hali, Kuonyesha ni hawa ni watu maalum, lakini baadhi ya riwaya inasema mwanawachuoni ni yule ambaye aliyehifadhi sura 7 ambazo ametimiza masharti yake yote. Kwanza akajua tafsiri ya kila aya na akaifanyia kazi. Ndio maana ya mwana wa chuoni. Baadhi ya riwaya inasema hivyo. Kwa hiyo wewe unapowadharau hawa ujitambue unajidharau mwenyewe, lakini pia unapowakosea heshima hawa ufahamu unamkosea heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana leo walimu wetu wamekuwa hali zao ni ngumu, maisha yao ni magumu, hawana wanachofanya, kikawa kwao salama, kazi kuwasengenya sengenya na kuwaambia tu maneno yasiyofaa. Wamekosa nini? Hawa watu ni muhimu mashehe, hawa watu sio wa kuwachezea, wanatakiwa waheshimike. Nilikaa na walimu siku moja, baadhi kama wawili hivi, wanasema inafikia kipindi tunataka hata tutafute zile pesa ambazo wanazitoa watu kwa nyongeza. Kwa nini? Asema watu hawataki kusaidia, wanachotaka sisi tudhalilike. Na kweli utakuta mtu anatembea na begi shekhe mpaka mgongo unauma, hata kumuonea huruma watu wa watu, ili afanye nini? Aumie, aendelee kuteseka. Lakini tutapokuwa sisi na majambo yetu tutamuita, na kwa kuwa yeye ana njaa atakuja. Wewe ushamwambia shehe, kuna hakika asubuhi saa 1 kuja kunichinjia, lazima mwalimu atakuja, kwa sababu anajua akiondoka atapata nyama siku ile, akiondoka atapata na senti kidogo. Ndio maana inafikia kipindi walimu wanadhalilika hapo. Ndugu zangu, hiyo nilikuwa nimechomekea tu. Lengo na madhumuni ni namna hotuba yetu inavyozungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia akili. Inna Allaha khalaqa lana al-uqula, hakika ya Mwenyezi Mungu ametuumbia akili. Wa qarana biha at-taklif, lakini akili hiyo ambayo amemuumbia mwanadamu pia akaiwekea sheria, akaikalifisha na sheria. Kwa sababu gani? Wa arsala lana khatama anbiyaihi bikitabin arabiyyin sharif, pamoja na kuiwekea sheria ambayo akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, kwa kuiwekea ile sheria akamleta kwetu sisi mwisho wa mitume, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kitabu chenye lugha ya Kiarabu kilichotukuka kabisa. Bayyana lana tariqa alhuda, kitabu hicho kimetuwekea njia ya uongofu, min tariqi rada, kuepukana na njia ya maangamivu. Fa huwa arhamur rahimin, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mwenye kurehemu, ndiyo mwenye kurehemiwa. Ndugu zangu katika imani, Allah akikupa akili, bila shaka amekupa mtego katika kuitumia akili hiyo. Walakad karramna bani Adam, Allah anasema tumemtukuza mwanadamu. Wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza mwanadamu, lakini pia tukamchukua sehemu za bara na baharini na tukamfanya yeye kuwa ni bora katika vitu ambavyo tumeviumba. Leo mbuzi anapombebesha mama yake, ukimkataza ukamwambia wewe mbuzi, huyo ni mama yako, kusikia anasikia, lakini hatakuelewa kwa sababu akili hana.
Na ndiyo sifa ya mwanadamu, uwe na akili, uwe na uoni, uwe na moyo. As-sam'a wal absara wal afida, vitu vitatu hivi mwanadamu akiwa navyo na akavifanyia kazi, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika janna. Lakini vitu vitatu hivi ukawa hukuvifanyia kazi, kwanza akili yako, lakini pia na ule uoni wako. Akili kusikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini, amesema hichi na hichi na hichi na hichi, akili yako ikakubali kwamba hivi vitu ni sahihi. Lakini kuona kwamba watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawafanyi maasi, watu hawafanyi mambo mbalimbali, ule uoni wako pamoja na kusikia na nyoyo, ile nyoyo kukubali kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtawala wangu, bila shaka wewe utakuwa upo sahihi. Kwa hiyo Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ametuwekea njia ya uongofu ili tuepukane na njia ambayo yenye maangamivu. Lakini pamoja na hilo, ndugu zangu katika imani, lam namtathili al-awamir, hatupati sheria, hatupati maamrisho aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walam yazjurna an ghayyina dhalik, na wala hatukatazani kufanya mabaya. Mtu akionekana anafanya mabaya ni swala la kawaida. Kuna watu hawafanyi ibada mpaka kwa sababu fulani. Kuna watu hawafanyi ibada mpaka sababu fulani. Kaja shehe au kaja mgeni wake anaingia msikitini na yeye hana budi sasa aingie msikitini, lakini kule kumwambia kwamba hivi unavyofanya sivyo, inashindikana. Shida kwamba watu hatuambizani kweli. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuacha kule kule ambako tunakuelekea, na Allah tabaraka wa taala ametuacha huko huko. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqi rasul, na ambaye atakayetia shaka, kumtia shaka mtume kwa yale ambayo aliyokuja nayo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwaletea njia ya uongofu. Allah kashaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawaelekeza watu njia ya uongofu. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, akapata njia isiyokuwa ya Uislamu ya waumini wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, bila shaka watu hao tutawaelekeza huko wanakotaka, tutawaelekeza huko wanakotaka. Kwa hiyo sisi kama hatukatazani mabaya na wala hatuamrishani mema, Allah subhanahu wa ta'ala atatuelekeza kule ambako tunakuhitaji.
والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل العليم: فإذا قرأت
Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwati al-abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah as-sayyid as-sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'in. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye ametuwekea sisi njia mbili na ameshatuongoza, inna hadainahu sabil. Allah anasema nimewaongoza katika njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu huyu ima atakuwa mwenye kushukuru au atakuwa mwenye kukufuru. Allah tayari ameshatuongoza katika njia mbili hizi.
Kwa hiyo kila mtu atumie akili yake, atumie usikivu wake, atumie macho yake kwa ajili ya kutengeneza hizi njia mbili. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema kwamba inatakiwa kwa yale yote ambayo tumeyafanya maisha yetu ili yawe mazuri, basi tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka msamaha, na bila ya shaka tukimuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe. Cha msingi tu ni kuzingatia ule msamaha unayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala ule ni msamaha wa uhakika. Allah ametuwatangaza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao wameamini, enyi ambao wameamini kikweli kweli, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, takeni toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toba takatifu. Ile toba takatifu ni toba ambayo sharti zake mojawapo ni kung'oka katika yale maasi ambayo tumeyafanya. Je, sisi tutakuwa tayari katika hilo? Katika mojawapo ya toba ambayo Allah tabaraka wa taala anaikubali, mojawapo ni kung'oka, ni kutoka katika lile asi ambalo ulikuwa unalifanya. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Kwa sababu gani? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, hakika kama utamuomba msamaha kikweli kweli, Allah bila shaka atasamehe makosa yetu. Ndugu zangu katika imani, ipo haja hususan sisi vijana kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha ili akatuingize katika janna. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama taubatu ala Allah, hakika toba juu ya Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, ni yule ambaye anafanya maovu kwa sababu halijui lile ovu. Kuna watu wanafanya madhambi hali ya kuwa wanajua. Kwani hakuna asiyejua kwamba ukizini unapata dhambi? Hakuna asiyejua kwamba ukilewa unapata dhambi? Hakuna asiyejua kwamba ukisengenya unapata dhambi? Kuna asiyejua kwamba ukicherega hakuna kupata dhambi? Watu wote wanafahamu, isipokuwa ni ubishi ambao umetukuta. Sasa Allah anatuwekea wazi dhambi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ananisamehe ni kwa yule mtu ambaye amefanya dhambi aliyakuwa hajui. Thumma yatubuna min qaribi, kisha baada ya kuwa hajui kwamba hili ni dhambi, akaambiwa umetenda dhambi, akamrejea Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika. Allah tabaraka wa ta'ala, fa ulaika yatubu Allahu alayhim, Allah anasema bila shaka mtu huyo toba yake itakubalika. Kwa sababu gani? Wa kana Allahu aliman hakima, Mwenyezi Mungu ni mjuzi ndiyo mwenye hikma, anajua kwamba huyu amefanya hili tendo na amemrejea Allah tabaraka wa taala, bila shaka naweza kumsamehe. Pamoja kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hiyo ni bahari nyingine kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo hakuna kukinzana kwa aya, ni wewe mwenyewe kujitathmini na kufanya toba ya kweli kweli, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe kile ambacho umekifanya, kwa sababu tuna mtihani mkubwa mbele za Allah Tabaraka wa Taala pale atakapotusimamisha katika mahshar. Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atafunga midomo yetu, watukallimuna aidihi, na vitazungumza viungo vyetu, watashhadu arjuluhum, miguu yetu ndio itatoa ushahidi siku hiyo.
Ambayo tutakayosimamishwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume Muhammad kwa kuiogopa siku hiyo akasema wale ambao wamefanya madhambi alafu wakamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anawasamehe. Na katika kuwasamehe kwao ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema idha taba al-abd, mja akirejea kwa Allah akatubia, jambo la kwanza Allah Subhanahu analifanya amsa Allahu al-hafadha dhunubahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasahaulisha wale walioandika yale madhambi, kiraman katibin, wanasahau. Lakini si hao tu, wa ansa dhalika jawarihahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anavisahaulisha viungo vyake vile vitakapokwenda kutoa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anavisahaulisha. Wa maalimahu min al-ardi, na wale wanaomfahamu katika ardhi kwamba fulani bwana alikuwa mlevi sana, fulani alikuwa mzinifu sana. Ukimrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanasahau. Na mifano mifupi tunayo humu msikitini na nje ya msikiti, watu waliteleza huko nyuma, lakini kutokana na wameshaleta toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeshasahau kwamba fulani alifanya nini, fulani alifanya nini. Hii ndiyo hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo amefundisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta yalqa Allah, Mtume anasema mpaka anakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaisa alayhi shahidun min Allah bidhambi. Mwanadamu anakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ushahidi wowote kwamba yeye ametenda dhambi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi ndugu zangu katika imani, hususan vijana wenzangu, tujipange na tujitathmini ili tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaweze kuingia katika pepo yake.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبتين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قام.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Innal insana lirabbihi lakanud nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Waislamu, yaingie katika vichwa vyetu na tuyafanyie kazi. Mjanja ni yule ambaye akisikia, akipata maelekezo, pata ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatoka kule alikokuwa mwanzo. Huku hakufai kubaya, enda kule ambako ni kuzuri. Vinginevyo ukibaki huko huko, ndio hiyo nuwallihi ma tawalla, halafu wanuslihi jahannam, tutamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, uovu wa marejeo ndio hiyo jahannam. Na mwanaadamu sio kwamba hajui, anajua. Anasema innal insana lihubbil khairi la shadid, sio kwamba hajui, anajua. Mwanaadamu kupenda mali, hiyo ndio kazi yake, humtoi hapo, hiyo ndio shughuli yake. Wa innahu ala dhalika la shahid, yeye juu ya hilo anajua, sio kwamba hajui. Wa innahu lihubbi lkhairi la shadid, kwa kupenda mali azipenda mno mwanadamu. Allah anasema afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, hivi hajui wakati watakapofukuliwa watu walio katika makaburi. Sote tutaingizwa katika makaburi, na kuna siku Allah atatufufua sote kwa pamoja. Alafu wahusila ma fi sudur, yakadhihirishwa yaliyo katika nyoyo. Kila ulichokifanya kinawekwa hadharani. Ukiambiwa, lakini ulikuwa ukiambiwa huelewi, husikii, hukubali, Allah anakiweka hadharani. Wa innahu wahusila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir, hakika Mola wao kwa wao siku hiyo ni mjuzi mno. Hakuna mjuzi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukasema utakwenda wapi, utakimbilia wapi, hakuna sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo cha msingi unaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaingie katika vichwa vyetu, tuyafanyie kazi. Allah tujalie miongoni mwa hao inshallah. Ya Rabbi, tunakuomba utughufirie madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utughufirie madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utughufirie madhambi yetu sisi na wazee wetu na wake zetu na watoto wetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe misho ya kheri, mwisho ulioambatana na kalima la ilaha illa Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Huo ndio ujumbe, cha msingi tuufanyie kazi, na tupo katika zoezi la mambo yetu ya sadaka zetu. Niwaombe kabla hamjanyanyuka shilingi 200,000.